Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba haijalishi umetenda wema kiasi gani, unapokosea, usipojitambua ama usipotubu kwa Mungu unakuwa ni sifuri. Narudia tena, haijalishi umetenda wema mwingi kiasi gani, ukikosea, usipojitambua, usipogeuka, usipotubu kwa Mungu unabaki sio kitu chochote. Labda kuna watu ambao wanaweza kujiuliza, mbona siku hizi unazungumza sana? Mimi nisema hivi, kwa kadri hatari inavyozidi kuwasogelea watu, ndivyo inalazimika watu wengine waje kujaribu kusaidia. Na kuna watu kwenye comment nimepitia anasema waombee tu. Rudi nyuma utakuta nishawahi fundisha somo, nasema kazi ya maombi ya kupambana na jambo kubwa ni kukuwezesha wewe kufanya, sio kumwachia Mungu. Yaani ukiwa unaomba maombi ya unamwachia Mungu akafanye, wewe jua una kiburi. Mungu alitaka sisi tuombe, baada ya sisi kuomba atupee ufahamu wa sisi kwenda kufanya, sio yeye aende afanye. Maeneo pekee ambayo Mungu anaweza akahusika ni maeneo ya emergency, maeneo ambayo huwezi, mfano kwenye ajali, mfano umevamiwa, kitu kama hicho, ndio hapo Mungu mwenyewe anaweza kaingilia kati. Lakini haya mengine ya kuonya watu, ya kushauri watu, eti tuwaombee maombi, hiyo kitu sijawahi kusoma kwenye Biblia hiyo. Hebu nipe mfano tu mmoja ambaye aliombeana, kwamba wakaombeana. Petro kama aliombewa alikuwa hawezi kujitoa pale, ikabidi waombe kwa sababu walibaki Mungu tu. Akina Samson ambao walikuwa na uwezekano wa kushika zile nguzo za ile nyumba na kutikisa, walishika nguzo wakatikisa, nyumba ikaanguka. Nataka niseme nini? Lugha ya kumwachia Mungu ni lugha ya watu wenye kiburi. Huwezi ukawa unaona ndugu zako wanaumia, ndugu zako wanakaribia kudumbukia shimoni, ukasema tuwaombee, tumwachie Mungu. Huyo Mungu angekuwa wa kuachiwa hivyo asingeliwaruhusu waende wanapokwenda. Ndio maana wanadamu, dunia yetu inazidi kwenda inaharibika kwa sababu ya ufahamu potofu tuliowekwa ndani yetu. Tangu lini yani Mungu akawa wa kuachiwa kila kitu? Mungu anatumika na mtu. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kutia maspika mbinguni. Mungu alikuwa na uwezo wa kutia maspika makubwa mbinguni. Malaika Gabrieli akaanza tu kuhubiri huko mbinguni na wainjilisti tusihubiri. Lakini Mungu anataka kumtumia mtu. Kwa hivyo wewe kwa akili yako unafikiri Mungu ameshindwa kutia maspika mbinguni? Anatia moja mazingira ya Tanzania, ingine mazingira ya Kongo, ingine spika mazingira ya Marekani. Kwa hiyo akisema tu Gabriel anasema Bwana Yesu asifiwe, watu wote mnasikia duniani kwa pamoja tena. Lakini kwa sababu Mungu anapenda kumtumia mtu, ndio maana tunatakiwa tuongee sana, na kwa sababu hatuongei sana, ndio maana dunia yetu inazidi kwenda inaharibika sana. Wewe ngoja nikwambie, dunia iliumbwa kwa maneno, dunia inaharibika kwa maneno, dunia itatengemana kwa maneno. Mtu aliumbwa kwa maneno, mtu aliharibika kwa maneno, mtu atatengemana kwa maneno. Sasa tukikataa kuongea, hao watu watazidi kuambiwa mabaya na watazidi kuharibika. Sasa nimesema hivi, haijalishi umetenda mema mangapi, alimadamu umekosea na au kujitambua kwa Mungu wa mbinguni ninayemjua mimi, wewe unabaki kuwa ni sifuri. Naona kuna watu wengi sana mmecomment kwa habari ya Gwajima. Mimi nataka niwaambie hivi, hakuna mtumishi ambaye wewe unamjua, tofauti na ushabiki. Unajua kuna tofauti wa kule kutaka kumjua mtu kwa jinsi ya Mungu na ule ushabiki. Hana makanisa mengi ndo nini? Kuona makanisa mengi ndo nini? Yaani nataka nikwambie hivi, sija kurupuka kwa yote ambayo nayafanya. Najua nini ninachokifanya. Na of course najua hatari yake, lakini pia najua faida yake. Na faida iliyopo ni kubwa kuliko hatari iliyopo. Ndio maana ninaendelea kufanya.
Haya, ongea sasa mengine. Mimi nataka nikwambie hivi, mwanajeshi anapokuwa vitani, anapokwenda kwenye uwanja wa vita, anakuwa na mke anamwacha, anakuwa ana gari analiacha, wanakuwa na maisha mazuri, wanaacha starehe za kila aina, wanashughulika kwanza na watu ambao wanataka kwenda kusumbua watu wengine, ama watu ambao wanakwenda kuangamia, wanakwenda kwanza kuokoa. Mimi ni mwanajeshi, na kama mimi ni mwanajeshi, kuna uwezekano nikanyokea swala moja muda wa miezi mingi sana na siwepo yoyote wa kunibadilisha. Ongea mambo mengine. Yesu anasema hivi, hata kama una kondoo 100, 99 wakiwa salama, fuata yule mmoja ambaye anadumbukia kwenye shimoni. Shimoni pale, yule ambaye anadumbukia shimoni, huyo ndo umfuate. Huyo ndo kanuni ya Biblia. Biblia haijakwambia eti ubaki na wengi 99, sema no, yule anayeingia shimoni ndo ufuate. Maana yangu ni hii hapa. Kuna watu naona wanaenda shimoni, wanaenda pabaya. Sasa mimi sitakaa nahubiri vitu vya ajabu ajabu, tunaenda mbinguni sijui nini. No, naongea hawa watoke kwanza kwenye hii hatari ambayo inawakabili. Huwezi ukakoroga uji unasema ninaandalia mimba huu uji wakati mtoto yupo ambaye ameshazaliwa. Utakuwa ni mchoyo sana, utakuwa ni mchoyo sana. Kuna watu ambao wanaingia kwenye hatari unawaona, alafu wewe unakaa unaombea. Unakaa unaombea. Tuombee tu, endelee hubiri Injili, mhubiri Yesu. Wewe Yesu unamjua ni nini? Yesu ni maisha. Yesu tukimgeuza kwa lugha nyingine ni yale maelekezo ambayo yana faida mbele, yaani maelekezo sio na majuto, na ndio neno la Mungu. Wewe Yesu unamuita nani? Ni yule wa mandevu na wakanzu kwenye nani ambao nani alicheza movie? Sio huyo Yesu. Yesu ni maisha. Yesu ni kutokutaka mtu aumie. Huyo ndio Yesu. Ndio maana tukiwaona ndugu zetu wanaenda shimoni, inatakiwa tusimame na tuongee ilo shimo linalotaka kuangamiza. Wengi mmemind, nimemsema Gwajima. Nataka niwaambie hivi, niliwaambia tusikimbizane na matokeo. Tatizo tunayopitia, matatizo tunayopitia ni matokeo ya vyanzo vilivyojificha. Kwa sababu hiyo, tusipogundua vyanzo vya matatizo, hatuwezi tukasolve problems. Hatuwezi tukatatua tatizo tusipogundua vyanzo vyake ni nini. Sasa leo nataka niseme hivi.